Ila wewe nilikwambia, kwa gani sasa ukukubali?
Kweli nini bwana? Ah, wewe.
Umeenda kupaka makeup wapi?
Eh, ndugu yangu kuna chimbo moja hilo zuri.
Umeenda kupaka makeup wapi? Atashika tu mtazamaji wa Jehova Jireh TV, Yesu Kristo atukuzwe.
Oh, yes.
Karibu sana katika kipindi maalum kabisa, kipindi kizuri ambacho kinakuletea mada mbalimbali, mada za moto, mada za uzi wa usuo.
Ah, kabisa.
Hivi nipatia ziwa usuo.
Za uso kwa uso. Au.
Wena.
Vyote vyahusika ndugu yangu.
Hii ni The Queen's Voice ambacho kipindi maalum kabisa kinakujia kila siku za Jumatatu.
Yes. Jumatatu. Anasema mwanzoni kabisa mwa wiki. Umeenda kazini pale, umerudi saa 3 ile usiku, umepoa, umechoka, umetulia, unatulia pale kwenye TV yako, unafungulia Azam TV.
Na pia ijulikane tutakuwa wanafiki kama hatutotambua uwepo wa ngome ya Yesu Kristo.
Yes.
Ngome ya Yesu Kristo ndio inatuwezesha kusimama hapa ama kuonekana hivi tunang'aa.
Ah, kabisa kabisa. Oh yes, yani ukiona tabasamu hili ujue wadhamini wetu wanafanya kazi nzuri sana na wanatusupport kuhakikisha kwamba Queen's Voice inapia kwenye luninga yako hapo sasa hivi unavyotutazama hapa.
Oh, yes.
Smiles zimejaa kama zote.
We smile.
Yes.
Kipindi hewani The Queen's Voice na mada mezani ni je, ni sawa mwanamke kumfata mwanaume na kueleza hisia zake juu ya huyo mwanamume? Ni sahihi mwanamke kueleza hisia za kimapenzi kwa mwanaume?
Mbona kwanza mpaka nasikia yani kwamba hali ya hewa ndani inakuwa nzito kidogo. Hebu rudia tena, tunafanya rewind.
Mimi mpaka naogopa. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, ni sawa kwa mwanadada ama binti kumfata mwanamume na kumweleza hisia za kimapenzi juu ya huyo kaka?
Yes. Yes. Hivi kwanza unajua swala la hisia ni jambo ambalo linatokea automatically. Yaani linatokea tu from nowhere, unajikuta tu hisia, umemwona kijana fulani ndugu yangu ukavutiwa naye, ukajikuta tu wewe mwenyewe moja kwa moja ni sawa. Yes.
Anet, sio sawa bwana.
Ah, sasa witness.
Yaani wewe unamfuata Moses, unamfuata we kaka, wewe habari yako, mi mwenzako nakupenda. Mbona it's too weird.
Too weird how?
Yaani inatisha, eti mtu na devu lake kaka, mimi nakupenda. Hai, inaogopesha.
Listen, unajua ku express feelings kila mtu ana namna ambavyo anaitafsiri yeye. Yes, kwa sababu kwa nini wewe kwa mwanaume inakuwa ni sawa kumfuata mwanamke na kuelezea hisia zake? Alafu kwa nini kwa mwanamke iwe ni ngumu? Kwa sababu kila mtu lazima aoneshe kile ambacho kipo ndani yake kwamba jamani, nimekupenda kaka, nimevutiwa na wewe.
Aneti, hapana. Unajua kwa sababu gani? Kwenye traditional zetu za Afrika ama traditional kwa Kiswahili nini?
Yes. Nasema tamaduni.
Tamaduni zetu sisi wa Afrika imewekwa kwamba mwanaume ndio anafaa kumfata mwanamke na kueleza hisia zake juu ya huyo mwanamke.
Yes.
Na nikwambie kitu, wanaume wana kitu fulani very special. Ana kitu cha kumfanya mwanamke ampende. Nina ushahidi wanawake wengi ambao wameolewa sasa hivi, waume zao for the first time wanawafuata hakuwa wanawapenda.
Yes.
Mwanaume kwa kufuata siku ya kwanza, jamani wewe baba huyu anatisha, hebu toka. So, akukata tamaa. Siku ya pili nakupenda wewe niache. Siku ya tatu mpaka siku ya nne unajikuta tayari na wewe ushaanza kuwa na hisia naye. Ndio maana sasa hivi mwanaume ana kitu cha kumfanya mwanamke ili ampende. Wewe mwanamke unacho kitu gani?
Yes, of course, kwa sababu no, mpaka yani jua nikwambie kitu witi. Mpaka mwanaume amekufuata, it means wewe mwanamke kuna viashiria ambavyo umevionyesha kwake. Kwa sababu kuna wanaume wengi ndugu yangu ni waoga. Yaani unakuta anajiuliza nimfate pale yule dada jinsi alivyo, kwanza alivyovaa akapendeza, nimfate kwa kweli nikaanza kueleza jamani, dada nimekuelewa, lakini mwanamke nisikilize tu hapo vizuri.
Nakusikiliza.
Yes, lakini mwanamke akishaonesha kwamba yule kijana nimemkubali, yaani ile akikusalimia jinsi unavyo respond, oh, hello dada, unaitikia hello.
Sikiliza nikwambie kitu. Moyo wa mwanamke upo karibu na kukata tamaa. Naomba uelewe kimakini. Moyo wa mwanamke upo karibu na kukata tamaa.
Nakusikiliza vizuri.
Mwanamke anaweza kawa anampenda mkaka, lakini anapojaribu siku baada ya siku anaona mkaka amtilii maanani.
Yes.
Alafu akakutana na mkaka mwingine ambaye he's the best in everything, anamwacha yule. Lakini mwanaume akiamua kusimama na jambo lake linatiki na utaingia katika ndoa pamoja naye.
Hivi unajua bora zamani ilikuwa ni rahisi kwa sababu unatafutiwa. Yaani wewe upo nyumbani pale unashangaa umeletewa, kama ni binti umeletewa mwanaume, unaambiwa haya, huyu ndo ashakuwa mume wako, mahali kila kitu kishafanyika.
Oh yes.
Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba unatolewa hapo ulipo nyumbani kwa wazazi unaenda kwa mwanaume. Ila sasa hivi inahitaji kwamba kila mtu aoneshe kile ambacho hisia ambayo yuko nayo ndani. Na ndio maana kuna wanaume sasa hivi yani wanasema ni wazito kuongea.
Aneti.
Waoga ndugu yangu.
Let's go back to the Bible. Turudi kwenye Biblia.
Ehe.
Biblia pale mwanzoni baada ya Adam kuumbwa na vitu vyote kuumbwa, Adam Mungu alimpiga usingizi, usingizi mzito. Alafu alivyolala Mungu akaamua kuchukua ubavu wake mmoja, akachomoa moja ya mbavu yake, akamtengeneza mwanamke.
Mhm. Yes.
Mwanamke akawa yuko macho. Tayari Mungu ashamtengeneza, akawa yuko macho anamsubiria mume wake aamke.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na mume wake alivyoamka akamfuata yule mwanamke, akamwambia wewe ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mfupa wangu.
Yes. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo hata in biblically ni sawa kwa mwanaume kumfata mwanamke. Unajua unapomfuata mwanamke, unapomfuata mwanaume kueleza hisia zako za kimapenzi juu ya huyo mwanaume, inakuwa ni kana kwamba umevaa viatu vya huyo mwanaume.
Yes. Mm. Mm.
Na ndio maana, sikia nimalize. Na ndio maana wanawake wengi ambao wamewafuata wanaume na kuambia kwa wewe kaka nakupenda, sasa hivi wanafanya majukumu ya wanaume.
Endelea. Mm. Mhm. Nikupe good example. Kwamba unataka kuniambia sasa hivi hakuna ndoa ambazo zilitokea wakati mwanamke yeye alionyesha ile nguvu ama jitihada za kumpata yule mwanaume?
Niambie.
Zipo ndugu, alafu ushangae sasa hizo ndo ambazo zimedumu kwa muda mrefu.
Aneti, ni kwa neema. Sasa mwenzangu na mimi sio na neema, tunafanyeje?
So it means hii kinawezekana. Hata kama hiyo neema haipo lakini inawezekana.
Hivi unajua nini maana ya neno I love you?
Mm.
Yaani mtu anapokuambia I'm Queen Annet, I love you.
Mm.
Kwa uelewa wangu sikiza nikwambie, I love you means I am ready to be with you in any situation.
Mhm. Ehe.
I am ready to take your battles.
Mhm.
Niko tayari kuchukua jukumu la familia yako. Umeona? Kwa hiyo mwanamke unapomfuata mwanaume, unapomwambia hivyo, unakuwa umechukua nafasi spiritually, unakuwa umevaa viatu vya mwanaume.
Mm.
Na ndio maana hawa wanawake ambao wamewafuata wanaume na kuambia wewe nakupenda, si kuwatongoza, ndio wanaume ukuta wanamnunulia mashati.
Mm.
Leo baba, baba tukutane sehemu fulani, nimekuletea zawadi, shati, suruali.
Ah, ah, ah.
Unashangaa mwanamke
Ehe, eh.
anamnunulia mwanaume nguo, kabati limejaa, kwa sababu tu ana feel guilty kwa sababu ndo alimfuata.
Sasa wait, kwanza umeelezea vizuri. Unajua neno I love you it means kwamba sio lazima itoke kwa mwanaume peke yake, kwa mwanamke pia. Kwa sababu at the end of the days una huyu mwanamke ambaye I mean amekufuata ama wewe mwanaume ambaye umemfuata utakuja kuishi naye. Yes. Kwa asipokuwa sana hisia na wewe ndugu yangu humo ndani ama asipoelezea, asipoonesha kile ambacho, kwa sababu unavyoongea hivyo inamaanisha kwamba mwanamke yeye inabidi tu kwamba akae atulie, afuate ambie jamani nakupenda. Kwa sasa mwanaume akifuata ambie nakupenda, akae na mwangalia tu atikise kichwa.
Malkia, ndio maana nikasema hivi from the beginning, nikasema hivi Malkia Annet, wanaume wana kitu fulani hivi ambao kinaweza kikamfanya msichana ambaye alikuwa hana attention naye akaanza kumpenda.
Yes. Mm.
Kwa unataka kuniambia tubishane na Biblia?
Ah,
Ni kweli binti unaonitazama sasa hivi, ni kweli unaweza ukawa umekutana na mwanaume na ukajua kwamba yule ni wa kwangu, lakini isiwe kigezo cha wewe kumfuata.
uh-huh, mhm. Yes.
Ukimfuata unakuwa umeji downgrade, utakuwa umejirahisisha sana. Hata Eva alimuona mume wake kabisa kwamba that is my husband, lakini alikuwa anasubiria mwanaume aje aanze kuconfess kwamba wewe mbona unafanana na mimi?
Yeah. Sasa hapo unataka kumaanisha kwamba unakuta labda binti ni maombi yake. Najua mabinti wengi ndugu yangu sana hilo.
Baba ndoa.
Baba ndoa ije mwaka huu usiishe bila ndoa kuja. Sasa akapiga maombi yake yale ya wiki nzima na kwamba siku 7. Kaenda mlima. Sasa hajakuwepo nyumbani, kaenda mlimani huko. Katoka mlimani ile siku ya 7. Kafika tu nyumbani. Na labda akapata baba maelekezo, kuna kijana atakuja hivi, handsome boy mweupe, amepanda hewani nini.
Aha. Aneti, na wasiwasi na wewe. Na wasiwasi.
Subiri sasa nimalizie hapo.
Ongea, ongea, mimi nakusikiliza.
Yes. Ndio sasa yule kijana akatokea.
Alivyotokea sasa, anaona sasa mbona huyu ndo kijana ambaye yani baada ya maombi Mungu kamleta kweli huyu hapa. Alafu mbona hanitamkii, haongei lolote. Sasa unakuta ile chelewa chelewa, sema binti mwenyewe anaweza hapa chelewa chelewa, utakuta mwana sio wako.
Oh yes.
Yes, kwa anaamua sasa ngoja hapa nifunguke tu kwa kweli kwa sababu hichi kitu kinaweza kikapotea ndugu yangu, watu wakakibeba. Maana sasa hivi ndugu yangu ukijifanya domo zege, mimi nasema tu ni wale madomo zege wale.
Yani ukishamfuata mwanaume ukamwambia kuwa ninakupenda, anaweza, kwa sababu dada mzuri, una pesa, anaweza akakubali kuwa na wewe, lakini igundue kuwa kuna mwanamke amemfuata huyo mwanaume, akamfuata akamwelezea hisia zake kwamba wewe umemwambia dada, umemwambia mwanaume nakupenda. Mwanaume kaenda kwa msichana mwingine akamwambia msichana nakupenda. Kwa ipi bora? Ipi unaona hapa itadumu?
Mimi ile ambayo ameelezea mwanamke itadumu kwa sababu mwanaume umemuonesha ile nia kwamba kweli you want to be with me, unataka kuwa na mimi, kweli unatamani kuishi na mimi. Yaani unakuwa umeonyesha nia kabisa.
Unabishana na Biblia.
No, sibishani nayo.
Unabishana na Biblia.
No, sibishani nayo.
Maana mimi leo nasimamia maandiko, nabishana na Biblia.
No, sibishani na Biblia, lakini we are here to talk reality. Yes. Kwa in reality ni kwamba mwanamke anaweza kuexpress feelings zake.
Anaweza kuexpress feelings zake ikiwa mwanamume amemfuata akamwambia kuwa mimi I love you so much.
Yes. No.
Ndio yeye atasema kwamba mimi tangia zamani nakupenda, lakini hiyo mtazama. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, ijulikane kuwa tunapewa nguvu na ngome ya Yesu Kristo, na hii ni Jehova Jireh TV ikiwa ni kipindi chako maalum kabisa, kipindi cha Queen's Voice, na mada mezani, je, ni sahihi kwa mwanamke kumfuata mwanaume na kumwelezea hisia zake za kimapenzi juu ya huyo mwanaume?
Yes. Queen's Voice. Kabisa. Maliza za ndani kabisa, za kumoyo kule, chini ya uvungu, chini ya kapeti kule.
Chini ya uvungu. Lakini Anet, let's go back to the Bible. Eva alikuwa na uwezo wa kumfuata na kumwamsha Adamu kwamba Adamu amka, wewe mimi nakupenda. Lakini he waited, she waited kwamba mbona naona kuna wanyama wazuri, simba sijui nini, lakini yule guy, yule mwanaume mbona kama tumefanana.
Yes.
Alikuwa na uwezo wa kumfuata. Lakini alitulia, yule mwanaume akamfuata akamwambia, wewe katika wanyama wote hapa hawajafanana na mimi. Warembo wote, maana kuna wanyama wengine wazuri.
Yes.
Wazuri wanyama wote sijaona kifanana na mimi, lakini wewe ni nyama katika nyama yangu. Can you marry me?
Kwanza kabla hujaenda mbali nikuulize swali Witi. Wewe hujawahi kumpenda mtu?
Niulize.
Kwenye pita pita zako kule, kwenye safari zako, haujawahi kuvutiwa na kijana, yani ukamuona ukasema yule kijana akitoka pale ninamfuata?
Aneti, tuko mbele ya kamera hapa.
Mimi naomba speak the reality.
Tuko sasa mimi nikujibu nini?
Ulishawahi hujawahi?
Nikujibu nini? Hata kama, lakini haitakiwi iwe hivyo.
Hukumfuata?
Wewe bwana wewe,
Nijibu, yaani hujanijibu swali langu.
Mimi sitaki, lakini it's good.
Ulimfuata hukumfuata?
Mimi sitaki. Wewe vipi? Iko hivi mwanamke wa ngome Yesu Kristo, kama unanisikiliza sasa hivi na kuna kijana unampenda, nikwambie kitu namna rahisi.
Yes.
Hebu hakikisha unafanya kitu akione. Kama unaimba basi imba, lakini hakikisha unaimba kwa roho na kweli. Maana ukiwa unaimba ili mtu akuone, inakuwa umemsifu huyo mtu.
Yes.
Cha muhimu ni kwamba unahisi unahisia na kijana fulani, afu huyo kijana bado hajaanza kukutazama wewe. Hakikisha katika mazingira ambayo uko naye ufanye kitu ambacho atakuona. Yaani jipeleke mbele, yani ila usiringe. Unajua uko busy, bosi, inakuwaje kama kwenye kwaya, teacher naomba niimbe. Yaani namna fulani, yes, namna fulani ili ukatch attention yake.
Unajiweka kipaumbele yani.
Niamini mimi atakuja.
Atakuja kwa sababu ukimfuata Anet ikatokea siku mmegombana, atakwambia kuwa lakini kumbuka wewe ndio ulinifuata.
Yes.
Na hiyo statement itakuumiza sana, itakuvunja moyo sana na hutatamani kupenda tena.
So it means kwamba mwanamke anaweza akafanya hivyo ila akifuata taratibu, sheria ama
Anaweza akafanya hivyo lakini wewe bwana vipi bwana wewe? Yeah, nisikilize.
Hasa kwa mfano hapo kanisani umesema kwamba aimbe nini, akitokea nafasi ya kuimba be smart nini, lakini kwa sheria zetu za kanisani ni kwamba kijana akitaka kuoa ni lazima aende kwa viongozi ama aende kwa I mean, kwa unasema baba yake wa kiroho.
Be smart. Be beautiful. Baba wake wa kiroho.
Yes, aende akieleze, baba, nimemuona kijana fulani, I mean nimemuona binti fulani anaimba praise pale, akichezaga baba pale mbele. Mimi kwa kweli wewe moyo huku unafanya pa.
Sasa huyo atakuwa amevuka mto afu kaenda ku sio niekeje? Kavuka mto afu kaenda kukanyaga kisima, kadumukia. Kwa sababu gani?
Kwamba sio sawa.
Hauwezi, yani hujapita kwangu afu uende kwa wazazi wangu. Inabidi uanze express your feelings ili kama mimi nilikuwa nakupenda nikwambie kwamba brother Freedom, hata mimi nakupenda. Lakini wewe hujaniambia kwa nakupenda alafu uende kwa wazazi wangu. Hiyo ndoa haipo.
No, ipo you know why? Listen. You know why? Yaani kwa sababu ile unakuwa umeenda unasema umechukua hatua ile ya mwisho kabisa. Ili hata ile wale viongozi watakapomfuata yule binti kwamba jamani kuna kijana amekuja hapa, amekuona nini, kaona maono, wanasemaga.
Haya, what if ameluka hiyo process nzima akaenda kwa viongozi, alafu kumbe wewe una mchumba ambao ushampeleka nyumbani, ushamtambulisha.
Sasa baada ya kwenda sasa hapo ndo utaitwa binti kwamba unakubali ama haukubali. Ila hapo unakuwa in a safe way. Kuliko
It's good. Annette, it's good. Mwanaume anakufuata kwamba Annette, since the first day nimekuona.
Oh my God.
I love you, hivi na hivi. Hapo sasa nawe kama ulikuwa unampenda ndio unaanza kumwambia hata mimi pia ni hivi na lakini ile unaanza tu kwanza unaanzaje haya? Mimi ndo Freedom au mimi ndo Ali. Haya. Mimi Ali, wewe Amina.
Sawa. Mimi nakufuata.
Anza haya.
Naambia habari yako kaka.
Salama.
Yaani wewe kwanza unaendeleaje? Kwanza lazima kigugumizi kiwepo ndugu yangu.
Subiri kwanza. Halo. Dakika 3 tu kwenye kikao alafu nitakurejea. Dakika 3 niko kwenye kikao. Sister ulikuwa unasemaje?
Samahani kaka, unaitwa nani?
Kama ni mtihani hapo una 5 chini ya 50.
No, lazima uanze kuuliza jamani
Utajing'ata hapo, haijakaa vizuri.
Listen.
Ukiwakuta wale wasomi, dada vipi unanichukuliaje vipi, anakuacha.
No, naambia ni kaka, ni muda mrefu sana nimekuwa nikikufuatilia and natamani sana niwe karibu na wewe and
Kwa hiyo
nisaidie hata mawasiliano yako, tutazungumza.
dada unaongea sana nini? Yaani unataka uniambie nini? Fanya haraka na kikao hapa saa 3:30. Ongea.
Nisaidie tu mawasiliano yako, tutazungumza zaidi. Hata tukifika nyumbani ukiwa umepumzika vizuri, nitakuelezea shida zangu.
Natoaje mawasiliano kwa mtu ambaye simjui? You are a stranger.
No, it means mpaka nimekufuata and I have access with you.
Hapana, mtazamaji unaonaje hivyo?
Ngoja, calm down. Sasa imagine huyo mtu mpaka nimemfuata labda kama ni kanisani au labda ni bank au labda ni airport, nimekutana naye. It means kwamba mpaka nimekutana naye I have access with him.
Anet, acha ubishi. Queen Anet, acha ubishi. Acha ubishi.
So unanikatalia.
Mama yako alimfuata baba yako? Baba yako alimfuata baba?
Ndio.
Usimwaibishe baba.
Mama yangu alikuwa jasiri wewe, alikuwa na confidence.
Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, namna rahisi ambayo utaweza kupata chaneli hii ama namna rahisi ambayo utaweza kutuona sisi mubashara kabisa tukiwa na mada zilizosheheni mambo mengi, basi katika vingamuzi viwili.
Kabisa kabisa.
Kingamuzi cha kwanza ni kingamuzi cha Azam TV.
Azam, yes.
Kama una kingamuzi cha Azam na una dish, basi Jehova Jireh TV unakuwa umetupata mubashara kabisa.
Kabisa kabisa.
Lakini kama nitoe maelekezo kidogo, una Azam TV, una dish.
Dish, yes.
Jehova Jireh TV unapata kwenye other channels. Ukienda kwenye other channels unakuja upande wa pili, unashuka kidogo namba 006, ndipo Jehova Jireh TV unatupata mubashara kabisa.
06. Yes.
Nikwambie tu hii ni madhabahu.
Tuseme inayotembea.
Madhabahu ambayo unaweza ukaicontrol na remote yako, unaweza ukaiongeza sauti. Hii ni taasisi ya kidini.
Yes.
Kwa hiyo yote ambayo tunaongea mahali hapa ni kumwandaa binti ama msichana ama mwanamke mwenye imani.
Kabisa. Yeah, hii ni Elimu pia.
Hii ni elimu pia.
Tosha, yani,
Nisikilize mimi, huyu si katoka kusoma shule gani, lakini haiko sawa kwa mwanamke kumfata mwanaume na kumwambia eti kaka wewe nakupenda. It's too shame.
Ila najua kuna binti mmoja pale ama mwanamke ambaye ananitazama sasa hivi, pengine yuko upande wangu, na najua kuna mabinti wapo ambao waliwafataga. Waliwafataga vijana wakaelezea hisia zao, mwisho siku wakawin, wakawa kwenye winning point. Mpaka leo hiyo wenzao kwenye ndoa miaka 20, miaka 70.
Anet, acha sasa utabishana na Mungu.
Hatubishani, lakini mwisho wa siku hisia wit huwezi ukazizuia.
Anet, wewe acha mwisho wako.
No.
Anet.
Yaani mimi kwa upande wangu nasimama pale pale, ni sawa mwanamke kuelezea hisia zake, hata kwenye reference kwenye Biblia. Ruth mbona alimfuata Boaz na akapiga magoti mwenyewe pale. Ruth mwenyewe, Boaz mwenyewe akamuelewa. Baada hapo mwisho wa siku sio pale wakaingia kwenye ndoa, ndugu yangu. Kwa mimi ninaona yani pale pale hunibandui hunitoi.
Anet, kwa upande wangu mtazamaji, kwa upande wangu mimi ninasimamia msimamo wangu. Sio sawa mwanamke kumfuata na kumwambia eti wewe kaka nakupenda, haiko sawa. Yani imekaa vibaya, yani it does not make sense. It does not make sense, dear.
Wanasema usawa wa kijinsia. Hapo ni kama una discriminate gender ya kike.
Mtazamaji wa Jehova Jire TV, acha tukamsikilize mtaalamu ama mwalimu wa masuala ya mahusiano na ndoa. Stay tuned, stay connected. Hii ni Jehova Jire TV, kipindi hewani ni Queen's Voice na mimi ni Malkia Witness Peter.
Yes. Oh, Miss Annie Darby Aziz.
Wow, we love you. Usisahau kujiungamanisha na ngome ya Yesu Kristo chini ya mwonaji kuhani
Yes. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. See you next time. We love you.
Bye.
Swali la msingi linauliza, ni sawa kwa mwanamke kumfuata mwanaume kumshirikisha swala zima la hisia za kimapenzi? Mimi nasema ni sawa, tena ni afya iliyo bora. Kilichotokea, ukitizama au kufuatilia wanyama, mwenye mamlaka ya kuamua kuhusiana na hisia, tendo au vyovyote ni upande wa kike au mwanamke. Lakini ukija kwa mwanadamu, unaweza ukadhani kuna tofauti, lakini hakuna tofauti, isipokuwa mila, desturi na tamaduni ndizo zimeharibu na kuondoa kabisa ule uhalisia. Na wameenda zaidi, mila zenyewe zimeleta hata swala zima la ukatili wa ukeketaji kwa mwanamke, ili tu kuhakikisha kwamba anaziba, anazuia zile hisia zake zisiweze kufanya kazi. Lakini ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu kwamba iwe ndivyo ilivyo, hatungezungumza masuala mengine yote ya masuala ya kujikinga, masuala ya kuzuia mimba, masuala ya ukatili kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kulikuwa na nafasi kubwa ya kuamua kwamba ni wakati unaofaa au wakati usiofaa. Kwa hiyo niseme kwamba ni haki na ni vema na ni afya, kwa maana nilioeleza kwamba kwa mwanamke kuwa ndiye mwenye maamuzi katika swala zima la tendo la ndoa, swala zima la maamuzi ya hisia linatenda vema. Na utambue kwamba mwanamume kihisia si mwenye maamuzi. Sisi wanaume tuna maradhi yanaitwa alexithymia, maana yake sisi tuko more logical, tunaangalia masuala si kihisia, tunayatazama kwa maana nyingine zaidi. Lakini mwanamke anapokuwa anatazama jambo anahusisha hisia na pia ndiyo anayechochea. Tambua kwamba mnyama kama mbwa anayefanya maamuzi ni jike, na linatoa nguvu zinazomwezesha dume kufanya au kuweza kutimiza au kutekeleza wajibu huo. Kwa hiyo inafaa sana kwa nafasi hiyo kuendelea, kwa kuwa ni jambo la msingi na ni jambo la afya. Hatungesikia malalamiko mara hivi mara vile mara vyote. Haya yanatokana yote kwa sababu wanaume tunalazimisha kufanya yale mambo ambayo si muda wake, si wakati wake. Kwa hiyo unakuta mara cha asubuhi, mara cha nini. Haya yote ndiyo yanayosababisha kwamba tusionekane kwamba tuko nyuma. Kule kujilazimisha kwetu ndiko kunakoleta matatizo haya. Kila siku tunasema mara vumbi la Kongo, hata vumbi la Dar pia linaweza. Asante na nikutakie wakati mzuri. Instagram yangu ya John Saikolojia inaweza ikakusaidia zaidi. Asante.